Unaona vizuri?
Goli la Abdulrazak Hamza na Karabusha Mo lile. Kwa sababu mpira ulivyokuwa unatarajia nini?
Sasa mkaenda tu finali akaondoka.
Kikao kifanyike kwenye ndege. Yeah. Yaani hata
Kocha, hiyo changamoto ya Ateba tunaijua.
changamoto ya Ateba naijua.
Sasa siwaambie tu watu. Niwaambie tu.
Sio kwa sasa.
Natamani kusema. Natamani niwaambie watu.
Wewe sikielele.
Anaitaka ligi kuu, anaitaka CAF Confederation. Yaani unaona kabisa.
Mutale ni mchezaji mkubwa, afu Mutale hakuletwa kwa ajili ya CRDB.
Ndio alolipiga yule mwamba mmoja akapita watu watatu afu akaenda kuscore.
Ndio. Mila Budo.
Nilitaka kuja huko Miraji sijamaliza sasa.
Wewe unaanza unafiki? Yenye ubora wote duniani wachezaji kama haya lazima wawepo kwenye timu. Lazima.
Kama kuna wachezaji
Kwa sababu Chagamba ukiiangalia Simba yetu, kuna wachezaji unajua tayari washajigawa.
wamejigawa
Kama wao ni kule.
kule wapi? Ukipenda utawaita Simba nusu fainali kwa sababu mpaka hivi sasa Simba wako nusu fainali ya CRDB Federation, lakini vile vile CAF Confederation Cup wameshaingia nusu fainali ikiwa ni mchezo wao mwisho waliokuwa wakicheza dhidi ya Al Masry pale Benjamin Mkapa. Niko na Miraji mara moja baada ya mchezo wa CRDB Federation kutamatika kati ya Simba dhidi ya Mbeya City ambao umekwisha kwa magoli matatu, Simba akiyapata dhidi ya moja lile ambalo wamelipata Mbeya City. Nimekuja kuzungumza na Miraji mara moja aniambie kile ambacho amekiona kwenye mchezo huu, ni kitu gani hasa ambacho kimewapa Simba ushindi wa goli 3-1, lakini vile vile tumeona Mbeya City ambao wamefanya makubwa sana kule Championship, lakini vile vile kwenye Federation CRDB FA Federation. Kwenye kile ambacho alikifanya leo wamekwama wapi kuishia kwenye hatua ya robo finali. Nyuma ya kamera niko na mwanangu Micharazo. Miraji mara moja.
Oya we, kama kana makochari kama kawa record.
Chegwa va. Shwari. Miraji, jana wakati tunazungumza ulikuwa unasema kwamba sitoshangaa kuona mchezo wa kesho Simba akipoteza ama akipata matokeo magumu sana dhidi ya Mbeya City kulingana na kile ambacho uliona Mbeya City wakifanya.
Ndio.
Lakini leo hii mmeondoka na ushindi wa goli 3-1. Kweli Mbeya City wametangulia, nimeliona goli, lakini mkaja mkawajibu magoli 3-1.
Ndio.
Mchezo ulikuwa namna gani?
Yeah.
Ule uoga wako wa jana umeenda kinyume leo. Wamefanya nini Simba ambacho kimesababisha ukabadilisha yale maamuzi yako ya jana?
Mchezo wa mpira unahitaji heshima.
Unahitaji heshima.
Unahitaji heshima, unahitaji tahadhari, unahitaji mapambano. Ushanielewa? Sasa ukiwaangalia Mbeya City si tuliwadharau sana.
Mliwadharau eh? Ndani ya pichi au kabla?
Yaani ni sisi mashabiki, lakini benchi la ufundi na viongozi wanajua nini wanachokifanya.
Wanamjua mpinzani ni nani?
Ni mtu aina gani. Na leo Mbeya City si katuonesha kama Azam wa kumtoa kwa bahati mbaya. Na Mbeya City vile vile katuonesha kama yeye yupo tayari kurudi ligi kuu.
Yuko tayari kurudi ligi kuu.
Na timu ya kurudi ligi kuu anayo.
Anayo.
Ya, kwa sababu ukimwangalia Mbeya City anavyocheza Championship, anavyocheza CRDB ni yule yule.
FA Federation.
Ni yule yule.
Ukisema ni ule ule unamaanisha nini?
Yaani ubora wake ni ule ule. Sijui unanielewa, alivyocheza leo na Simba, alivyocheza na Azam, anavyocheza michezo yake ya Championship. Mbeya City ni yule yule. Mimi nimecheki mchezo wake aliocheza na Stand United. Nimecheki pale Mbeya.
Pale Mbeya pale.
Umeona, ukiacha hii michezo hapa kati aliocheza na Mtibwa nilikuwa naifuatilia, mchezo aliocheza na Azam nilikuwa nafuatilia, sijui unanielewa. Kwa hiyo nimemwona Mbeya City ana timu nzuri, ana wachezaji wazoefu na unaona kabisa Mbeya City nini anachokifanya msimu huu.
Yaani
Ushanielewa? Ndio maana unamkuta leo kacheza vizuri, katuheshimu na alikuwa anashambulia kwa kustukiza. Na ukija kuangalia mashambulizi mengi alikuwa anaoshambulia Mbeya City, alikuwa anatuonesha mabeki zetu kama leo hawapo vizuri.
Yaani mashambulizi ya Mbeya City yalikuwa yanaonyesha kwamba mabeki wa Simba hawako sawa.
Ukimcheki Abdulrazak Hamza na Karabusha Mo leo hawakuwa kwenye kiwango bora sana. Sasa sijaelewa kuwachukulia poa Mbeya City au uchovu au staili ya uchezaji.
Ukisema ya kwamba walikuwa wanawachukulia poa ama uchovu ama nini, kipi kimekuonyesha hivyo kwamba beki haikuwa sawa labda?
Chagamba, mchezo tuliocheza na Al Masry Sima Siala, ushanielewa, mchezaji anatumia nguvu mbili kwa wakati huu mmoja.
Si masiara. Kwa wakati mmoja.
Nguvu ya kwanza anaenda kucheza kwenye uwanja tofauti alofanya mazoezi. Kafanya mazoezi uwanja mkavu. Wachezaji muona wanaenda kwenye mechi wanakuta uwanja upo tofauti. Na unajua ukicheza mpira kwenye uwanja ambao unaoteleza, Chagamba, misuli muda wote unaisimamisha. Umeona?
Unahitaji nguvu mbili.
Unafanya nguvu mbili kwa wakati huu mmoja.
Mmoja.
Alafu angalia ule mchezo wenyewe ulikuwa jinsi ulivyokuwa unautaka umakini. Na angalia Abdulrazak Hamza na Karabusha Mo shughuli walioipata.
Umeona, kwa yule Mwarabu ambaye mwenye mwili kama wako wewe Chagamba. Ushaelewa?
Mwenye mwili kama kwangu mimi.
Kile chuma. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kwa mchezo wa leo kuwa chini unaweza ukasema ni uchovu.
Ni uchovu.
Ya, ile shughuli ilikuwa soma siara. Uwanja ungekuwa rafiki. Kuna nguvu moja ungepunguza. Lakini Chagamba ukicheza mpira kwenye hali ya tope, Chagamba ukitaka kupata balance lazima muda wote misuli isimame.
Miraji, goli la kwanza ambao alipata Mbeya City, bonge moja la goli.
Ya.
Yaani mchezaji alikuwa katikati ya mabeki wawili. Kwanza akaidribble afu akawatanguliza. Afu akasema huyu ambaye yuko na mimi huyu, namalizana naye hapa hapa. Walivyoanza kupishana tu, mwamba akatumia gepo. Umeliona vizuri?
Goli la Abdulrazak Hamza na Karabusha Mo lile. Kwa sababu mpira ulivyokuwa unakuja tayari wamemtarget kama angalie goli lake. Umeona yule mwamba kweli akautuliza mpira vizuri, akadanganya.
Kama atakwenda hivi.
Kama anaenda kushoto. Umeona Abdulrazak Hamza na Karabusha Mo wote wakaenda. Alivotani Karabusha Mo hakutakiwa kubaki kule kushoto, alitakiwa sasa azunguruke nyuma aje huku kulia. Umeona manake akija kulia hata kama akirudi kushoto anakutana tena na Abdulrazak Hamza. Yeye kabaki kule. Na hata ukiangalia vizuri ile picha Abdulrazak Hamza alijua kabisa Karabusha Mo lazima aje huku.
Alivyoona tutapishana Karabusha Mo atarudi mimi niende huku.
Ndio maana yeye hakuwa na hofu. Hakuendelea kumsumbua kwa sababu alijua Karabu yupo huku. Ndio maana anakuja kustukia jamaa kashaingia.
Kumbe wamepishana. Na yule mwamba naye akasema gepu ni hili hili.
Alifanya utulivu, alifanya utulivu. Alisalimu ule mpira, umeona? Kaustukia tu. Ndio maana hata alivyoruka hakuruka kwenye ule umbali wa kusema kujiandaa ule mpira kuuona. Karuka kwa ukaribu, hakuruka kwa umbali. Yaani kama kujiandaa. Yeye alitarajia kabisa lile tatizo litaisha pale pale.
Miraji, ukimwangalia Joshua Mutale Budo unaona kabisa kwamba kuna lugha kama anaizungumza.
Chagamba, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Joshua Mutale ni mchezaji wa kawaida.
Umemuona leo?
Mimi
Utakuwa mtu wa mwisho kuamini?
Joshua Mutale ni mchezaji wa kawaida.
Kwa nini?
Mimi najua alivyofika hapa nini kafanyiwa.
Alishuka na mguu wa kushoto.
Mimi najua alivyofika hapa Joshua Mutale nini alifanyiwa.
Kwenye kila mchezo ambao unamuona, unaona kabisa kwamba kuna maendeleo yanaongezeka, si ndio?
Sio, unanielewa? Ya, watu wanapambana sana Chagamba nyuma ya pazia arudi kwenye kiwango chake. Na mchezaji mwenyewe anatoa ushirikiano na yupo tayari. Ndio maana unamwona Joshua Mutale kuna baadhi ya michezo kuna kitu anakupa. Kuna baadhi ya michezo anamshawishi Fadlu. Nigie sasa ile michezo ambayo ilionileta Simba. Kwa sababu Chagamba ukiiangalia Simba yetu, kuna wachezaji unajua tayari washajigawa.
Wamejigawa?
Kama wao ni kule.
Kule wapi? Kule wapi?
CRDB.
Kwamba sisi haya mashindano ya kwetu haya.
Sisi huku tu.
Uko ligi kuu wacheni nyie.
Kuna wachezaji tayari washajichekecha wenyewe. Umeona, na timu yoyote Chagamba yenye ubora wote duniani wachezaji kama haya lazima wawepo kwenye timu. Lazima.
Kwamba kuna wachezaji ashajiweka kwamba
Lazima kuna wachezaji wao lazima wajigawe. Yaani timu yoyote duniani lazima kuna
Kwa hiyo Miraji, yani pale Simba kuna wachezaji ambao wakiona kuna mechi ya FA wanasema hii ya kwetu.
tayari.
Lakini ukija mchezo wa ligi kuu, ukija mchezo wa ligi kuu, hii sio yetu.
Wala washobokei, wacheze sawa, wasicheze sawa.
Lakini washajitenga.
Lakini kule, kule atalumbana na kocha.
Kwa nini hujanipanga?
Inakuwaje sasa? Inakuwaje?
Miraji kama nani?
Ushaelewa? Wote wajua tu kusema kama nani unanichomea utambi.
Washajichagua wenyewe.
Ila mwenyewe utajua tu. Wewe unaangalia mpira? Ile michezo si unaifuatilia?
Kuanzia golini, mabeki, yaani kushoto na kulia.
Chagamba, leo Simba kuna wachezaji wengi sana tumewapumzisha. Na wachezaji waliocheza leo wamecheza vizuri. Wote wamecheza vizuri, wachezaji wasiopata nafasi wamecheza vizuri. Lakini tayari washajichagulia, yani uzuri wao unakuta ni kule.
Naona lawama na mtu.
Wala na mara mtu, wala alama yao kama kule hujawapanga, hao wanaruka na Fadlu.
Kwamba kocha vipi?
Wewe inakuwaje kocha? Hii inakuwaje kule?
Hadi huku.
Sisi huko tushoboki.
Hadi
Kule tushoboki, huku inakuwaje?
huku.
Sio kivo wewe.
Kwa Miraji ananiambia kuna watu wanapiga na vikumbo wacheze shirikisho.
Kuna watu wanapigana vikumbo huku kwao CRDB. Umeona, na kuna wachezaji CRDB wanatwanga, NBC wanatwanga, shirikisho wanatwanga. Sijui unanielewa? Mmoja hapo Fabrice Ngoma.
Ndio.
Umeona, unaona kabisa ni mchezaji ambaye kiongozi na anatuonesha ni mchezaji wa kaliba gani. Yaani anakuonesha Fabrice Ngoma ni mchezaji wa aina gani. Sijui unanielewa? Kitu alichokionesha Benjamin Mkapa mbele ya Al Masry ndio kitu kaenda kukionesha mbele ya Mbeya City.
Kipi hicho Miraji?
Mbele ya Al Masry, Elim Panjua anatia kamba. Elim Panjua anataka kutufuata Fabrice Ngoma, akasema huu sio muda wake.
Tuna deni kubwa sisi. Sio muda wa kushangilia huu. Utashangilia goli moja mechi kisha hawakuelewi hao.
Kwamba ni ushindi lakini timu haijaenda.
Hawakuelewi hao. Hawakuelewi hao.
Sawa sawa.
Njoo. Ndio kitu alichokifanya leo. Mbeya City ametutangulia. Fabrice Ngoma anaenda kusawazisha goli. Yeye anaenda kuchukua mpira kwenye kamba analeta kati. Umeona kama hizi dakika zilobaki tunatakiwa tuongoze. Na kweli anaenda yeye mwenyewe anaenda kupiga assist ya pili. Yeye mwenyewe Fabrice Ngoma.
Goli la kwanza anaweka mwenyewe, alafu anakuja kupiga assist.
Anaenda kupiga assist yeye.
Miraji Lionel Ateba Mbida.
Yule yule.
Lakini sikafunga.
Ni yule yule kujisemea mwanangu King Kiba ni yule yule.
Sikafunga lakini. Ila Miraji, kuna namna, kuna kipindi fulani ulikuwa unamlalamikia Ngoma ya kwamba ni aina ya mchezaji ambaye yani ni mvivu kwenye kukaba.
Ndio.
Na kipindi hicho ulikuwa unatamani kuona kwamba anapatikana mchezaji ambaye atachukua ile eneo. Kwa sasa hivi unaiona kariba tofauti ya Ngoma. Ni mabadiliko ambayo unayaona ama hakuna mchezaji wa kumpa changamoto pale?
Ni mabadiliko ya kocha.
Ni mabadiliko eh?
Ni mabadiliko ya kocha. Kwa sababu Chagamba, Fabrice Ngoma akafanya kazi na Fadlu. Fadlu anamjua Fabrice Ngoma. Watu wasijisaulishe hiki kitu. Fadlu anamjua Fabrice Ngoma. Ushanaelewa? Kwa hiyo anajua Fabrice Ngoma ni mpange na mchezaji gani ili ampe usaidizi. Hawe na utimamu kwenye kupiga pasi zake. Ukabaji wake uwe mdogo sana. Hawe uhuru kwenye kuchezesha timu. Makocha waliopita kazi waliompa Fabrice Ngoma, yeye ndo aikabie timu. Sasa Chagamba, kama hauna spidi, umeona ukiwacha hatua mbili tayari unasoma namba. Chagamba, huwa hufai kwa mkabaji.
Haufai kwa mkabaji. Yaani wewe unajua kuzisoma hivi.
Lakini yani ukiachwa hatua moja tayari ushasoma namba.
26 imepita.
Lakini mwangalie sasa Fabrice Ngoma. Angalia Simba sasa hivi inavyocheza. Simba sasa hivi kama hatuna mpira, Elie Mpanzu anakukabia yani kwa namba mzuri kabisa, kwa usahihi mzuri kabisa. Unaweza kusema kiungo mkabaji. Mwangalie Kibu Dennis, wote hao wanaenda kufia ndani. Mwangalie Jean Charles Ahoua. Ndio kitu ambacho kinachompa namba Jean Charles Ahoua. Ukabaji Jean Charles Ahoua na juzi na Al Masry. Baada ya kutoka Fabrice Ngoma, si ndio alitoka? Alitoka Fabrice Ngoma, si ndio?
Ndio.
Jean Charles Ahoua akarudishwa chini namba 6.
Chini kabisa.
Chini. Lakini angalia namba 6 yake alivyocheza. Angalia ukabaji wake, ndio kitu ambacho kinachombeba Fabrice Ngoma.
Miraji
Yaani sasa hivi anachokifanya Fadlu, Elie Mpanzu, Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua, tukiwa hatuna mpira wote tunatakiwa tucheze kama viungo wakabaji.
pamoja na kwamba Miraji, mimi nilipenda goli la Mbeya City alolipiga yule mwamba mmoja akapita watu watatu afa akaenda kuscore.
Ndio. Ndio. Mila Budo.
Nilitaka kuja huko Miraji, sijamaliza sasa.
Wewe unaanza unafiki?
Mimi nimeanza kupenda lile pale la nani la Mbeya City. Halafu yakaja yale magoli yangu ya mtu anapiga kichwa huku, chuma inaingia huku. Ila Budo Messi. Ile goli la Messi, Messi ndo anaweza yale magoli.
Chagamba, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Budo ni mchezaji wa kawaida. Kwa sababu najua nyuma ya pazia nini kinaendelea na nini kilifanyika kwa Budo.
Kinaendelea.
Budo ni mchezaji mkubwa sana. Chagamba, wachezaji kama wale mona hata duniani huko wapo. Mwangalie Edwin Hazard. Hao unawataja wakina Vini hawa, mona wakina Lamine Yamal, hawa sijui wakina Rafinha.
Rafinha.
Hauwezi ukamfananisha na Edwin Hazard wa Chelsea.
Kile kilikuwa chuma kile.
Haikuwa bahati mbaya kwenda Real Madrid. Nilikuwa na muda wake sahihi, lakini Chagamba ndio maisha mpira.
Mpaka akastaafu ya mpira.
Ndio maisha mpira. Edwin Hazard kastafu mpira ukiwa bado unamdai.
Ile goli la Budo ile.
Mpira ukiwa bado unamdai.
Unamdai.
Kwa hiyo usishangae ya Budo. Chagamba, hivi vitu vipo. Mwangalie Ronaldinho Gaucho alivyoenda AC Milan, ndio yule wa Barcelona.
Hapana.
Kwa hiyo Chagamba, usipende sana kumnyoshea vidole Budo. Nyuma ya pazia kuna vitu vikubwa sana. Mimi siwezi kumlaumu aliyomleta Budo, kamleta mchezaji mwenye kiwango kikubwa na kamleta muda sahihi, kwa sababu Budo kamleta akiwa na uzoefu mashindano ya kimataifa kwenye ngazi ya vilabu mpaka taifa. Umeona, na akiwa na namba nzuri, umri unaruhusu, kwa nini asije Simba?
Lakini kitu ambacho mimi nimekipenda Miraji.
Sijui unanielewa. Lakini sasa upokeaji ndio unamtesa Budo.
Sema mimi nilichokipenda, kuna kipindi mashabiki wa Simba walianza kumkatia tamaa. Lakini sasa hivi umegundua kwamba hata akifunga wanashangilia sana kuliko magoli yote.
Kipindi watu wanamkatia tamaa, mimi nilikuwa naongea sana kuhusu Budo asaidiwe. Kipindi tunamlaumu Budo, lakini ukirudia kwenye interview zangu zote kuhusu Budo, mimi nilikuwa nasisitiza sana Budo afanyiwe jambo.
Ulikuwa na wamfungulie matofali.
Wamfungulie matofali. Nilitumia mpaka kauli hiyo. Kwa sababu gani? Najua nini kilichoendelea kuhusu Budo. Hakuna mchezaji aliyosumbua kwenye upande wa usajili kama Budo. Na kuna watu interview wakisikia wanajua walichokifanya kuhusu Budo, kwa sababu wao walileta vile vile ugumu kwenye usajili wa Budo. Budo akachomolea akasema mimi Msimbazi. Wewe unajua issue ya Mpanzu.
Blaza, ukiambiwa usajili wa Mpanzu, yaani Mpanzu mwenyewe asingekuwa na msimamo. Mpanzu alikuwa anaenda upande wa pili.
Wewe ukimaanisha Mbudu alitakiwa kwenda kijani na njano, Mpanzu kijani na njano.
Hiyo kijani na njano unataja wewe.
Ah, sasa ndio upande wa pili.
Kwa sababu hapa timu zipo nyingi.
Upande wa pili lakini.
Upande wa pili hata Azam vile vile unaweza kusema upande wa pili. Umeona?
Tamuuliza Zakazi. Kama kweli walimtaka Budu au Mpanzu.
Mimi sikusema Azam wamemtaka.
Sasa upande wa pili.
Nimekwambia upande wa pili hata Azam na upande wa pili.
Ile yale
Kwani Azam sio wapinzani wetu? Huwezi kutumia jina kama upande wa pili.
kwako wewe hapo ni upande wa pili hapa, lakini sio nani. Miraji, tukizungumza kwamba sasa hivi mko nusu finali shirikisho ya FA, lakini mko nusu finali kwenye FA CRDB, lakini mko nusu finali CAF Confederation.
Ndio. Ndio.
Ni malengo ya timu ama unahisi kwa mlivyokuwa mnajenga timu hapa mlipofika ni bahati?
Ni malengo ya timu kwa sababu ukiwasikiliza viongozi wetu wanakwambia tunatengeneza timu huku tukiwa tuna malengo makubwa. Ushanielewa? Tunatengeneza timu huku tukiwa tuna malengo makubwa.
Na malengo makubwa.
Hao ni viongozi wetu ambao tuliwachagua. Na ukija kuangalia kitu wanachokifanya wao, yani inaendana na kauli zao, yani zinaendana na kauli zao. Vitendo wanavyofanya viongozi kuiandaa timu na maneno wanaongea 100 chini ya 100.
Miraji?
Wanaandaa timu salama na wanaongea maneno ambayo yakiwa salama.
Miraji, nimeona wakati napigwa sabu ya Mutale Mkwala anapishana Ateba. Nimeangalia sura ya Ateba, nikaiangalia tena, mbona kama acheki.
Ateba anajua kama anatuuzi.
Acheki.
Kwani yule si mchezaji?
Yaani ukimwangalia Ateba unaona
Chagamba, ukiwa mchezaji mpira, ukiwa unazingua, mwenyewe unajijua.
kwamba mimi nazingua.
Hapa mimi leo ninazingua.
Lakini Miraji, hiyo changamoto ya Ateba sinaijua.
Changamoto ya Ateba naijua.
Sasa si waambie tu watu. Waambie tu.
Sio kwa sasa. Kwa sasa mzee wangu, jahazi lishafika katikati ya bahari, usitoboe.
Waambie. Waambie tu wajue.
Watu watakuona wewe mchawi. Tulia. Alafu ile haifichiki ujue.
Wataona wenyewe.
Kwa sababu sisi tunatembea, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam wanatembea.
Ndio. Mimi sasa nawapa kodi.
Sio, unanielewa? Sasa kipindi ambacho wanatembea watayaona mambo wanaofanya yule mwamba.
Mimi nawapa kodi sasa.
Sio, unanielewa? Kwa Ateba wala sio uchawi.
Kilichoshusha.
Watayaona.
Mimi sasa nawapa kodi. Yaani kilichoshusha kiwango.
Usiwape kodi, kausha, watafungua sasa hivi wajanja wa familia wewe. Familia? Familia sasa hivi wewe.
Sema yule, mimi nakwambia Miraji.
Chagamba, usiwape kodi.
Sawa.
Wenye acha waone.
Watakutana navyo.
Watakutana navyo.
Si dunia ndio hii.
Alafu sasa sitoshe sisi tunatembea.
Tutakutana tu.
Tutakutana, wataona. Ndio maana mara moja alikuwa anasema tutaona. Hey.
Lakini Miraji, kikosi cha FA mnacho.
Chagamba, CRDB, NBC, Simba na Yanga. Simba na Yanga. Yaani tuna vikosi kwa sababu si majirani, lazima useme tuna vikosi kwa sababu sisi ndio wenye ligi yetu. Tuna vikosi mona vya kucheza hata kama mechi tatu unawakosa wale wachezaji wakubwa ambao key mona ya timu. Ushanielewa? Ukicheza na hizi timu zenye daraja la kati hata mechi tano unapata matokeo. Ya
Kikubwa ambacho Miraji umekiona leo kwa Simba ambacho hujawahi kukiona kwenye michezo ya karibuni ni kipi?
split ya wachezaji ambao wanakosa nafasi. Ya leo wamepambana sana, wanamshawishi Fadlu. Kama kweli huku ni kwetu sisi, lakini tufikirie basi hata huko.
Tunapataka pia. Wa kwanza Joshua Mutale. Yaani Mutale unamuona anaitaka ligi kuu, anaitaka CAF Confederation. Yaani unaona kabisa.
Mutale ni mchezaji mkubwa, alafu Mutale hakuletwa kwa ajili ya CRDB.
Ndio. Ila Miraji Okejepha.
Usijue unanielewa?
Okejepha anapataka kule.
Wapi?
Kule.
Angalia leo alivyokiwasha.
Lakini anapataka FS ndio kwake kule.
Angalia leo alivyokiwasha. Kuna wachezaji kule ndo kwao. Sio hao wataja.
Edwin Barua au?
Sichome utambi baba.
Duchu.
Tarehe 20 tuna tui kubwa.
Bwana, nilikuwa nazungumza na Miraji mara moja kwenye kile kilichotokea leo mchezo wa CRDB FA ama CRDB Federation, ambapo Simba ameondoka na ushindi wa goli 3-1. Goli la kwanza likifungwa na Mudathiri. Yaani akina Mudathiri hawa.
Ile mashine.
Yule jamaa anajua kupiga.
Basi mwanangu championship huko ashikiki yule mwamba. Wewe umemwona leo yule?
Ashikiki.
Ule ungemshuhudia mechi na stendi.
Mali inawekwa hapa inashuka taratibu mpaka chini.
Oya. Unajua Chagamba, shida ya sisi Hizi Mbeya City, sijui Stand
Tunazifuatilia zikikutana timu kubwa.
Mimi unajua championship naiangalia sana. Championship naiangalia. Baba, matokeo unayoona kwa Mtibwa habahatishi.
Abahatishi timu anayo.
Timu ana na ile timu ya Mtibwa ikisha championship mashimo yatabaki.
Mashimo yatabaki.
Pinga.
Yaani watu wanachomoa chomoa pale.
Taniambia mimi.
Wanaliacha linavuja lile.
Wewe taniambia mimi.
Kwamba bwana tupishane.
Unakwambiaje? Mashimo yatabaki pale. Umeona Simba yetu hii? Insha Allah Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi tukienda kucheza fainali. Hakuna timu tutakuwa tuna wakati mgumu kama Simba kwenye msimu ujao. Kuna baadhi ya watu kuwazuia.
Itakuwa mtihani.
Mo atulize misuli sana. Yaani atunishe kweli misuli. Wa kwanza Fadlu Davids. Wa kwanza Fadlu. Niambie kocha gani wa Simba wa misimu yote 6 tulioingia robo finali. Timu kaipeleka robo finali. Alafu kapata wakati mgumu kwenda kufundisha timu nyingine. Nitajie mmoja tu.
Wote waliondoka.
Sasa Fadlu chuma anaichukua nusu finali anaipeka finali. Unatarajia nini?
Unaweza mkaenda tu finali akaondoka.
Unatarajia nini? Kikao kifanyike kwenye ndege. Yeah. Yaani anatakiwa Mo amchukue Fadlu chuma kwenye ndege.
Kocha.
Yaani goma kama likitua pale, tayari maelewano yashapatikana, ndo Fadlu atabaki.
Kwa hiyo tetesi zinasema ya kwamba hizi tuzianzishe mapema hizi zishakuwa tetesi.
Chagamba, tetesi ya Fadlu alithibitisha kwa kauli yake. Toka Simba ipo group stage, umesahau?
Nimekumbuka.
Hatujaingia robo finali. Akasema kweli ofa imekuja, lakini sifikiri kwa sasa kuondoka. Chagamba, zile kauli za kishujaa kutoka katisha tu tamaa kwa sababu upo kwenye uwanja wa vita. Subiri sasa vita iishe.
Yule.
Hai, hai. Tumia msuli.
Mnapanga upya.
Baba, tutumie msuli. Sasa acha kocha. Acha kocha.
Mimi najua wanaanza na nani.
Baba, unajua ofa alokuja sasa hivi kwa Nkibi Sawala?
Mimi nilijua tu.
Unaijua?
Mimi nilijua tu.
Unajua timu yenyewe unamtaka Nkibi Sawala?
Hapana.
Baba, nikikutajia dau lake unaweza kusema nakupanga. Watu ofa kwanza wameweka B5.
Mimi nataka ni mimi 5.
Watu wameweka B 5. Dau la kwanza afu wameenda kwa mwenyewe mheshimiwa. Oya, Nkibi Sawala huyo.
Mzigo huu hapo.
Tunaanza na 5. Akaambia msitake kutuvurugia harakati zetu. Tusubirini kwanza tufike mwisho wa vita. Terminal 3 sisi tumebakisha tilipu 2 kufika kwenye ule uwanja. Tuna tilipu ya nusu finali, tuna tilipu ya finali. Tukishamalizana na Terminal 3, aibu rudini tena. Sasa kama mtu kaanza na 5 afiki 7.
Mimi kwa sababu kuficha ficha siri siwezi, nitafutieni diwe mniambie kitu kinachoendelea na Ateba.
Ateba hiyo waambie.
Mimi nitawaambia.
DM kwa DM waambie, ila hapa kwenye mic usiwaambie.
Mimi ukinifa Yaani kile kinachoendelea na Ateba, mimi njoo DM nakwambia bwana.
Kwenye mic usiwaambie.
Kwenye mic sisemi.
Usiwaambie.
Basi ndio hivyo ndugu yangu, tulikuwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania wanaokupa bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara, lakini vile vile bima kwa ajili ya ujenzi, bila kusahau bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Na hawa ni MGen Insurance ambao wanapatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao wote wanaopatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, utapata bima yako masaa 24 ya siku nzima. Lakini vile vile tunawezeshwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wanapatikana makao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha. Kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Natamani kusema. Natamani niwaambie watu.
Wewe sikielele. Bwana, unasalimiwa tena.
Na nani?
Mikidadi Omar Mikidadi kutoka Falme za Kiarabu.
Ndio UAE.
Joyce Rasta kutoka Arusha anaambia mwambie Chagamba tupo nusu finali. Rasta nakusalimia.
Hasa kwani mimi sijaona? Mimi siko uwanjani. Niliona uwanjani kwamba mmeingia nusu finali.
Kakukumbusha.
Kwamba mko nusu finali ipi sasa? Kwa CAF Confederation au CRDB?
Na Timo Sibanda anasema mwambie Chagamba. African Joe kama kawaida. Wanaambia bwana mwambie Chagamba mzigo wake kutoka kwa Dede
Afu ule. Nimekumbuka.
ataukuta aje kuchukua huku huku, atumtumii, ila akija ataukuta.
Jumanne tunakuja na Simba, mchezo wa nusu finali. Simba dhidi ya Stellenbosch kutoka South Africa. Kuna mengi, shukran sana.